Washikaji zangu ni watatu wamekutana kwenye track moja. Yeah, mmiliki wa track ni my brother Tigwan, lakini mshikaji mwingine ambaye ameshirikishwa ndani ni Owen Flow Killer, tunajua unyama wake, lakini mwana mwingine ambaye ameshirikishwa ndani ni Felix Dizoro Mo Daras, naye yuko ndani. Hivi Daras au Daris? Sawa, yote ni sawa. Ngoma na siku 11 toka nimepokea katika mtandao wa YouTube, na hii imekuwa ni comeback nzuri sana kwa my brother Tigwan kwa sababu amehakikisha kwamba madogo pia wana chop in, alafu track inakuwa ni kali kinoma noma. Speaking about Tigwan, ukikaa ukizungumzia washikaji ambao likija swala la kutajwa sana, kupewa shout out sana na madogo kutoka kusini ni yeye. Sometimes hata mjini Dar es Salaam ukisema oya nani ana represent Njombe yenyewe, utakuta Tigwan ndio atataja washikaji wengine, lakini Tigwan hakosekani. Sometimes yeye ndio amekuwa ni mtu wa kwanza. Last week tumepiga story na my brother Zaki Chris, tukamuuliza oya mwanangu, hebu toa shout out kwa washikaji watatu wawili kutoka Njombe. Tigwan akawa wa kwanza. Akina Owen Fro kila ukiwauliza utakuta Tigwan ni wa kwanza. Sijui na nani ukimuuliza utakuta Tigwan ni wa kwanza. Kwa nini Tigwan? Simu zimeita mshikaji wetu leo tunafungua naye show, afu yeye ndo anayenyosha maelezo kwa nini yeye sana sio mtu mwingine, ana nini special?
Appearance, ukielezea mashindano au manani fighting yoyote ya kuhusiana na kitu, ubora wa mtu na umaridadi unakuja hapo kwa sababu ya appearance. Mimi ni mtu ambaye kutoka huko kwetu nimebarikiwa kuwa na time kubwa sana na time frame yangu toka nimeanza mziki nimeapia kwenye vitu vingi sana tofauti kuhusiana na umaridadi. Kila mtu ana umaridadi kwenye engo yake, lakini appearance ndo huwa inawarenki watu mara nyingi. Nadhani engo kubwa ni hiyo tu mkuu.
Ah, fresh haina noma. So na track zima la Nobody Like You leo linafungua show mwanatu. Kuna vitu labda tunaweza kuwa tumevielewa hatujavielewa, au kuna maneno fulani hivi yabakiza akiba, hebu yatoe leo.
Nobody Like You kubwa, nilikuwa nataka kila mmoja asimame kwenye ile engo ya, kwa sababu wanazuoni wanasema kila mtu ni storyteller, eh. Mara nyingi pia kila mtu story anayotuambia huwa ina ushindi ndani yake. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuamsha ile hali kwamba unachokiamini na unachokimbilia kwa watu, endelea nacho hicho hicho, regardless ukiwa peke yako au nyuma ya pazia, ni vitu gani vigumu vinakutana na wewe. Maanake mara nyingi watu tunajijaji vizuri mbele ya watu, lakini mara nyingi tukikaga peke yetu huwa tunafanya madudu mengi sana. Hiyo watu wengi waga wanakuja tujaji kwenye yale madudu ambayo tumefanya tukiwa peke kwamba huyu anafanya hiki anafanya hiki, lakini kuna ile story ambayo watu tunajaribu kuidisplay mbele ya watu, mara nyingi huwa wanataka kuignore kuua na yale mabaya yao. Still nobody like you, kwa sababu ukiwa mwenyewe na ukiwa mbele za watu bado ndo kinachokuwa identify kuwa wewe ni wewe. Yeah.
Ah, asante kwa time yako my brother Tigwan. Leo tumefungua naye show tarehe ya 2 ya mwezi wa 3, happy new month ladies and gentlemen. Najua kabisa kwenye Ladha Kusini hatujakutana. Leo tumeanza na kipaji kutoka Makambako, na na kipaji gani kingine ambacho unakiaminia kabisa, afu nipe sababu zako tatu pale kwamba huyu jamaa ukisema ni mkali, ni vitu gani vitatu wanakuwa umeviangalia. Watu wengi sana mnasema Tigwan ni mnyama, Tigwan ni noma kabisa. Vitu vitatu ambavyo mmeviona kwa Tigwan hadi mkasema huyu jamaa ni noma kabisa. Dondosha comment yako Facebook na Instagram, natumia Gito Bwaxx, sio mbaya sana ukaja kwenye kodi ya radio 06 72 78 38 36. So leo ndio topic ambayo tunatembea nao mpaka 7:07 na nusu pale, tukiendelea kusikiliza ngoma kutoka kusini mwa Tanzania. Tunazungumzia Mbeya, Songwe, Rukwa pale, Ruvuma, Njombe yenyewe of course na Iringa pale. Wote tunawabeba tunaposikiliza ngoma zao. Topic ambayo tunatembea nayo, msanii ukisema huyu msanii ni noma kabisa, mkali, ni vitu gani vitatu ambavyo unakuwa umevicheki kwake alafu vimekuthibitishia kabisa kwamba huyu jamaa ni noma? Track ya kwanza Nobody Like You. Track ya pili sio mbaya, ikawa ni ya mwanangu Zaki Chris kutoka Ludewa, ni Njombe, si ndio? Ni kipaji pia ambacho tunajivunia nacho. Ni track ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano itatoka kwako. Mimi naitwa Gito Bwaxx, tuondoke tusupport vipaji kutoka kusini mwa Tanzania.